Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Baraza la Kipapa la Kuhamasisha Umoja wa Wakristo ni ushuhuda wa majadiliano ya kiekumene ambayo yamepewa kipaumbele cha pekee na Kanisa Katoliki kama sehemu ya vinasaba vya maisha na utume wake. Katika kipindi cha miaka 60 kumekuwepo na mafanikio na maendeleo makubwa katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene. Mambo makuu matatu yanaendelea kupewa kipaumbele cha kwanza: uekumene wa upendo, uekumene wa ukweli pamoja na uekumene wa umoja, ili wote waweze kuwa wamoja chini ya Kristo Yesu. Haya ni mambo msingi ambayo viongozi wa kanisa tangu baada ya maadhimisho ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wamejitahidi kuyavalia njuga katika maisha na utume wa kanisa. Kardinali Kurt Koch, rais wa Baraza la Kipapa la Kuhamasisha Umoja wa Wakristo, katika mahojiano maalum na vyombo vya mawasiliano ya jamii mjini Vatikani anasema mwanzoni mwa mwaka 1960 dhana majadiliano ya kiekumene ilikuwa bado haijazama sana katika maisha na utume wa Kanisa Katoliki, lakini huo ulikuwa ni mwanzo wa mikutano na majadiliano ya kiekumene ili kurejesha tena umoja wa Wakristo. Hata sasa lengo hili bado halijaweza kufikiwa na makanisa pamoja na madhehebu mbalimbali ya Kikristo. Ili kufikia lengo hili, kuna haja ya kuwa na muono sahihi kuhusu maana na umuhimu wa umoja wa Wakristo. Katika kipindi cha miaka 60 iliyopita umekuwa ni muda mwafaka kwa makanisa na madhehebu ya Kikristo kubadilishana amana na utajiri wa makanisa haya kwa kujikita katika neno la Mungu, maadhimisho ya liturujia ya kanisa pamoja na kuendeleza upembuzi yakinifu kuhusu mawazo ya kitaalimungu. Neno la Mungu na Injili ya Kristo lazima viwe ni kiini cha maisha na utume wa kanisa. Baba Mtakatifu Francisco anaendelea kukazia dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa ili kujenga umoja na mshikamano kati ya watu wa Mungu kwa kutambua na kuheshimu umoja na tofauti zao msingi. Hii ni zawadi na amana kutoka kwa kanisa la Kiorthodoksi. Kwa upande wake, kanisa Katoliki linaendelea kukazia umuhimu wa kanisa la kiulimwengu linalojenga na kudumisha umoja na mshikamano na makanisa mahalia, kwani yanategemeana na kukamilishana katika maisha na utume wao. Katika kipindi cha miaka 60 iliyopita, majadiliano ya kiekumene yamesaidia kuondokana na maamuzi mbele na hivyo kurahisisha maelewano miongoni mwa Wakristo. Kumekuwepo na majadiliano ya kiekumene katika ukweli kwa kuangalia mambo yaliyosababisha kanisa kumeguka na hatimaye Wakristo kuanza kujitenga. Mkazo unaendelea kuwekwa kwenye mambo yanayowaunganisha Wakristo kuliko yale yanayowagawa na kuwasambaratisha. Uekumene wa maisha ya kiroho na sala umeendelezwa zaidi kwa Wakristo kujizatiti zaidi katika ile sala ya Yesu ili wote wawe wamoja. Hii ni sala ya kikuhani inayoendelea kuwachangamotisha Wakristo kutekeleza mapenzi ya Yesu kwa kujenga na kudumisha umoja na mshikamano. Kardinali Kurt Koch anasema Mama Kanisa anaadhimisha jubilei ya miaka 25 tangu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipochapisha waraka wake wa kitume Ut Unum Sint, yaani ili wawe wamoja, dhamana ya kiekumene. Ujumbe huu ulichapishwa hapo tarehe 25 Mei 1995. Mchakato wa majadiliano ya kiekumene ni dhamana inayoendelezwa mbele. Baba Mtakatifu Francisco anatambua afika kwamba dhamana na utume wa halifa wa Mtakatifu Petro ni kati ya vikwazo vya mchakato wa ujenzi wa umoja wa Wakristo. Lakini pia anatambua afika kwamba Kanisa Katoliki linao mchango wa pekee katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene. Ndiyo maana Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliwataka Wakristo sehemu mbalimbali za dunia kujizatiti katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene na kidogo kwa kuongozwa na fadhila ya unyenyekevu. Kuna uwezekano wa kuwa na mwono mpya wa maisha na utume wa halifa wa Mtakatifu Petro, kwani hii inapaswa kuwa ni huduma ya upendo. Haya ni mawazo makuu yaliyofanyiwa kazi na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16.
Mtakatifu Yohane wa 23 alitambua fika umuhimu wa majadiliano ya kiekumene katika maisha na utume wa kanisa. Huu ulikuwa ni mchakato pia wa kutaka kulipyaisha kanisa Katoliki. Mtakatifu Paulo wa Sita alijitahidi kumwilisha mafundisho ya mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani mitarafu majadiliano ya kiekumene. Akafanikiwa kuzungumza na wakuu wa makanisa ya Kiorthodoksi na Kianglikana na akabahatika kuwa papa wa kwanza kutembelea makao makuu ya Baraza la Makanisa Ulimwenguni. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliona mapambazuko ya milenia tatu ya Ukristo kuwa ni muda mwafaka wa kushuhudia uekumene wa damu na utakatifu wa maisha. Baba Mtakatifu Francisco anakazia umuhimu wa kujenga na kudumisha majadiliano ya kiekumene kwa kujenga madaraja yanayowakutanisha watu. Anakazia uekumene wa damu, maisha ya kiroho, sala na huduma ya upendo kwa maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Kama sehemu ya kumbukumbu ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Baraza la Kipapa la Kuhamasisha Umoja wa Wakristo sanjari na jubilei ya miaka 25 tangu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipochapisha waraka wake wa kitume Ut Unum Sint, yaani ili wawe wamoja, dhamana ya kiekumene, kunatarajiwa kuchapishwa kwa mwongozo wa kiekumene Vademecum Ecumenico. Lengo ni kufafanua dhamana na utume wa maaskofu katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene. Huu utakuwa pia ni msaada kwa maaskofu wapya kama chachu ya kuwashirikisha katika majadiliano ya kiekumene. Kuna jarada la Information Service ambalo limekuwa likichapishwa kwa takriban miaka 50 iliyopita ili kusaidia kusambaza habari za majadiliano ya kiekumene zinazotekelezwa na halifa wa Mtakatifu Petro pamoja na baraza hili la Kipapa. Kardinali Kutiko anaendelea kufafanua kwamba majadiliano ya kiekumene yanatekelezwa kwa watu wa Mungu kujenga utamaduni wa kukutana, kujadiliana katika ukweli, haki, upendo na udugu. Baba Mtakatifu Francisco amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha sala ya kiekumene kama ilivyojitokeza tarehe 15 Mei 2020 pamoja na sala ya kiekumene ya kuombea waathirika wa vita huko Mashariki ya Kati. Kardinali Kutiko anamshukuru Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 kwa kumteua kuwa rais wa baraza hili hapo tarehe mosi Julai 2010. Anamshukuru Mwenyezi Mungu aliyemwezesha kulihudumia kanisa chini ya Papa Francisco na Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16. Wakati wote huo, Roho Mtakatifu ameendelea kuliongoza kanisa katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene. Miaka 10 ya huduma ni nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika mchakato wa majadiliano ya kiekumene ili siku moja Wakristo waweze kuwa wamoja.
Kiini cha maisha ya Kikristo, tudumishe umoja, tuishi kwa amani. Umoja ni kiini cha maisha ya Kikristo, tudumishe umoja, tuishi kwa amani. Basi tuenende katika umoja, tu mwili mmoja na pia tu roho moja, tumaini moja.
Mwili mmoja, ubatizo mmoja,
Imani moja,